Mi nataka hii turudi tu venye tulikuwa before.
Na mbona ulitoa mimba yake? Huyu ndiye alikudanganya?
Naweza sema hivyo.
Wewe ndiye ulimwambia atoe mimba ya William?
Tuliagree pamoja.
Mkatoa.
Haikuwa one side willingness. Tuliagree na yeye.
So wewe hutaki akae na mwanaume, unataka akae na wewe peke yake.
Kama ameamua kurudia huyo KDF wake, si ni sawa. Mimi I don't do men stuffs, yeah. Me I don't do men stuffs. So kama ameamua kumrudia ni sawa. Plus kwenye yako tu ilikuwa ni hasira yeo dejo alikuja vibaya pia yeye. So lazima pia mi ningeregesha vibaya.
Hello, hello guys, welcome to Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys, unajua mliona ile siku venye kulienda manze, ule KDF jeshi manze, venye mambo ilienda hapo kwa nyumba nini, alipata bibi yake na huyu demu, sijui kuna vitu walikuwa wanafanya hapo na Aurora nini, I hope mliona. So from there sijui alifika kwa fukuza kwa nyumba, si ndio? Na saizi nikijaribu kumreach out ni kama hiyo kitu ili alichukua na trauma, unaelewa? So ni kama anataka kwanza nimpe space kwanza, unaelewa? Juu pia yeye bado haja ni reach out, unaona? Yeah, so wacha tumpe space kwanza nini na nini, tuone venye mambo itakuwa. So before ani reach out na ulinipigia simu ukaniambia unataka kuongea na mimi, na pia udem akasema pia kuna mambo anataka kuongea, si ndio? So mmekuja nyinyi wote, nataka niwasikize venye mnasema. So before tupate nani William, si ndio? Yeah, ukoaje kwanza?
Niko poa, lakini stress ni mingi sana.
Uko poa? Sawa, ukoaje?
Niko poa pia.
Uko poa pia? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Liz.
Unaitwa Liz. Oh. Poa. Na wewe ulikuwa umesema unaitwa?
Rebecca.
Rebecca. Yeah, so unajua ile mambo venye ilienda, mlifukuzwa kwa nyumba?
Alitufukuza na kutoka hiyo siku nimekuwa na try kumreach out all the time na sijapata, sijafaulu in any way kuongea naye.
Alafu ongeza sauti kidogo basi tusikie vizuri.
So ndo nika reach out kwako at least kwa sababu alikuwa amekutafuta hiyo siku, nione kama unaweza try kutu link up tuongee ni nataka kumwongelesha anisamee na pia zile vitu zake alikuwa amenifanyia vitu mingi sana na vitu zake zenye niko nazo kama naweza patana naye at least nimrudishie.
So unataka nikulinga up naye?
Tuongee anisamee.
Sasa unajua pia, si unaona nimesikia, umesikia nimesema kwamba lazima tumpe space kwanza kidogo. Unaelewa juu ni kama ameshikwa na trauma nini na nini kidogo, so anataka space yake kwanza atulie. Tukukulinga up na yeye, kama yeye pia mwenyewe atakubali akuje mkae na yeye muongee, it's okay, but siwezi mforce, unaelewa? So yeye ndio tu ndiye yeye ndiye akiniambia ni sawa.
Naelewa.
Si ndio akini reach out. Juu pia mimi nilimreach out ni kama anataka space, apewe tu space kwanza kidogo. Juu unajua ile kitu mlikuwa mnafanya ni mbaya.
Najua ni mbaya, najua nilimkosea, lakini hata mi sina amani. Nataka tu niongee na yeye, nimuombe msamaha. Tuone hata kama tunaweza make things work juu ndoa yetu ilikuwa tu sawa sana, kila kitu alikuwa ananifanyia. Hata sidhani kama naweza pata mtu mwingine anaweza niweka venye alikuwa ameniweka vizuri.
Sawa. Na wewe ulikuwa unasema aje sasa? Mmekuja nyinyi wote wawili, so bado mko pamoja. Mlienda mkatafuta nyumba mnakaa pamoja saizi ama bado mna date?
Hatudate. Si nimesikia amesema wanataka warudiane. Si unataka kumregeshea vitu zake? Hata zangu zirudi. Vitu zote nimekupea, nimekufanyia zirudi zote.
Kwani pia huyu kuna vitu alikuwa amekupea?
Wewe unataka vitu gani?
Bro, sitaki kuanza hasira tena. Mwambie tu kila kitu nilimfanyia aregeshe.
Sasa unajua hiyo siwezi mwambia. Unajua hiyo ni story yenu nyinyi wawili, sijui mlipatana wapi na
Sasa
Makucha ndo unataka nirudishe sasa.
si anajifanya
Narudisha je makucha? Na nishatoa hata hizo ni vitu na chakula, hizo zinarudishwa aje?
si ni pesa nilitumia ama nilitumia matawi kukupatia hizo vitu? Ni pesa si nilitumia?
Sasa niko na stress. Sasa niko na stress za bwana yangu, vitu kama hizo.
Stress yako hainihusu bro, hainihusu.
So mbona unaita huyu bro? Alikuwa kama eh?
Hey.
Ama umezoea?
Stress yake hainihusu. So hizo pesa nilitumia kwake zirudi. Si amesema ako na duka alikuwa na save. Akiregesha gari ya wenyewe pesa zangu pia zirudi. Bas nishamaliza.
But sasa hiyo ni mambo zenu kwanza, unaelewa? Juu hata mimi unaona William akini reach out akiniambia kuna vitu fulani alikuwa amekufanyia hivi na hivi anataka kumrudishie, itakuwa sawa.
Juu sasa bado unajua sasa bado hajaniambia kuna vitu fulani na fulani na fulani, unaelewa? So kama atafungua simu ama ukimreach out, sasa ukimpigia simu inasemaje?
Ameni block, inasema line busy.
Oh, amekublock.
Hapatikani anywhere. Hata nikitumia namba ingine haipatikani.
Sasa unataka tufanye aje? Hizo vitu zake unajua wazazi wake?
Wazazi wake tulikuwa tunaongeanga kitambo kiasi.
So
But vitu zake niko nazo, hata gari. Gari yes nilikuwa nimeuza, lakini niko na do, nilikuwa nimesave ya biashara. So hiyo pesa naweza enda nirudishie mwenye nilipee gari, anipe gari.
Oh, so hiyo uko ready nayo unaweza fanya hivyo.
Hiyo na hiyo nitarudisha. So long as ako willing tukae chini tuongee. Juu mimi nataka hii turudi tu venye tulikuwa before.
Na sasa kama yuko willing, Na mbona ulitoa mimba yake? Huyu ndiye alikudanganya?
Naweza sema hivyo.
Wewe ndiye ulimwambia atoe mimba ya William?
Tuliagree pamoja.
Mkatoa.
Haikuwa one side willingness. Tuliagree na yeye.
So wewe hutaki akae na mwanaume, unataka akae na wewe peke yake.
Kama ameamua kurudia huyo KDF wake, si ni sawa. Mimi I don't do men stuffs, yeah. Me I don't do men stuffs. So kama ameamua kumrudia ni sawa. Plus kwenye yako tu ilikuwa ni hasira yeo dejo, alikuja vibaya pia yeye. So lazima pia mi ningeregesha vibaya. But tunaweza ongea man, ati man to man guy, lady to man, tutaelewana tu hizo stuffs na ishe. Ni mambo ya dunia zi hufanyika. So asi
So unataka pia wewe umuongeleshe?
Naweza taka kumwambia 1 2 1 2 aelewe tu ni mambo ya dunia.
So sasa umeniambia sasa mmetoka place moja?
Sikai na yeye.
Ukae na yeye? Na hao kama simekuja na yeye?
Azi. Alinipigia alisema turudi kwako ndio tu like anataka ku reach out to huyo msee. Saa singekataa juu ashanikataa, saa nifanye aje?
So, uko sure sasa unataka bwana wako ama unataka bado wewe si umezoea kukaa na huyu?
Yes, nataka bwanangu, lakini nilitry kumwambia kama bado ananitaka tunaweza multitask, but yeye sasa ni mselfish, hataki nikuwe na mzee wangu, anataka tu nikuwe naye peke yake.
Bro, unaweza multitask aje?
Na mimi siwezi settle na dem, it's obvious. So nikiwa na dem ni for fun tu.
So unataka akuwe na wewe na unataka ukuwe na huyu na bado ukuwe na bwana yako na yeye amekataa.
Aonje side zote mbili aje sasa. We kama unataka huko we enda huko, mimi
Siwe sahi ndio umesema watu wanasikizananga, si kama roho inataka.
itakie huko mbali, mi sikutaki, we rudi tu.
Lakini nyinyi si mko funny sana. Mbona hizi vitu zenye mnafanya mnaona mnafanya vizuri kweli? Ama hamtaki watoto?
Saa mi nishasema simtaki, aregeshe tu do zangu nimetumia kwake, story ishe.
So wewe hutaki mambo ya watu hii?
Watoi wa gani?
Hutaki mambo ya kukaa na mwanaume uzae?
Ai, zi. Wewe unaona economic ya Ruto kweli? Hey.
So advantage ya hizi vitu zenye unafanya ni gani?
Si ni vitu napenda, ni vitu nimekuwa nikipenda. Na sijaitaka kuingia huko kwingine.
Wewe ndio ulikatia huyu?
Obviously.
Akaingia box.
Si umuulize mbona tuko hapa.
Unajua mimi sitaki kukuuliza zile vitu zenye na uko na zake za William. Unaelewa umesema gari na nyumba pia ilikuwa nini, sijui kuna penye mlikuwa mmefanya, but William akini reach out ni sawa. Nitakuja tuongee. Si ndio? But sasa kama pia hata ni reach out kwanza, akishika simu yako pia mtaenda muongee na yeye, then utampea kila kitu yake, si ndio? But sasa akiniambia pia nimsaidie kupata kila kitu, I'm ready. Sawa?
Ni sawa, bora kama uko involved kwa hiyo process pia mi nipatane na yeye, asipotee hivyo amepotea tena.
Sasa unajua kupatana na yeye pia, yeye mwenyewe ndiye atakubali. Juu sasa ni kama anataka space kwanza atulie. Unajua siwezi mforce nimlete hapa, changu na yeye hataki.
Ni sawa, tutampea hiyo space anataka, lakini bado namtafuta.
Sasa si unaweza mwambia nini juu maybe akipatana na hii video?
Mi nataka tu ujue I'm very sorry from the deepest part of my heart. Na ningejua hivi ndo itakuwa, hata singekubali story za huyu msichana.
And I'm willing to make it up venye inawezekana tu. Turudi venye tulikuwa. Na mimi bado nakupenda. Usitafute bibi mwingine.
Na uko ready kumrudishia vitu zake?
Niko ready kabisa kila kitu.
Sasa utatulia hivyo. Umesema wazazi wake hamuongeangi sana?
Hatuongeangi sana, hata saa hii naogopa kuongelesha.
So kama mzazi wake pia atani reach out aseme vitu za William zinafaa kurudishwa, tupee wazazi, haina shida. But pia William mwenyewe pia akini reach out tukuje tuongee mambo, huyu amrudishie vitu zake, ama pia kama wataenda waongee na huyu, huyu ampe vitu zake, it's well and good, unaelewa? So sasa siwezi mforce nimleta kwa kamera hapa hivi, na yeye mwenyewe anataka space yake kidogo atulie, unaelewa? Juu ile kitu pia unajua pia unafanyanga kazi huko alafu unakuja unapata bibi anafanya vitu kama zile, pia wewe itakuhurt, unaelewa? Yeah, so wacha tumpe tu space kwanza atulie, na in case of anything nitawaambia guys, unaelewa? Yeah, so hata family member akini reach out ama brother yake ama mtu yeyote ama hata yeye sasa, unaelewa?
Na zangu pia zirudi. Na zangu zirudi.
Zako unajua pia hiyo ni story yako na huyu.
Tutangoja.
Unaelewa?
Tutangoja sana.
So unaona hata huyu lazima William akinipea ile kuna information atanipea kwanza yenye mzuri yenye vitu zenye alikuwa amekupea. Unajua wewe tunaweza kuuliza uanze kutudanganya. Unaelewa?
Naelewa.
Yeah, na huwezi sema eti unanipea na bado hatujaongea na William, maybe nimpe hizo vitu zake. Unaelewa? So wewe utatulia tu, kama atakujibu utampea hizo vitu zake na kukusamia ni kwa hali yake. Unaelewa, huwezi mforce. Ama?
Hatuwezi force lakini lazima tu anisamee. Sasa mi anataka niende wapi? Na nimemiss sana. Tangu arudi hata hatujapatana.
Kwani una wazazi wewe? Ati aende wapi? Ana wazazi?
Huyu.
Nyamaza tu sahi hata.
Wazazi wako wanajua hizi vitu zenye unafanya? Ulikuwa mnadate na huyu?
Wazazi wangu hawajui, wako nyumbani. Wanajua nimeolewa happily.
Wanajua umetoa mimba. Umetoa mimba ngapi? Mbili.
Si mbili, eh. Mbili.
Ulitoa mimba mbili.
Lakini hiyo ni the past. Hata saa hii niulizwe naweza sema sikuwa sure kama tutaoana na William. Hiyo time tulikuwa tuna date date hivyo.
Na sasa kama hukuwa sure, mbona uliamua akubaie mpaka nyumba uende kuishi huko? Na hukuwa sure kama mtaoana naye?
Si ndo nasema hiyo time ball zikikuja hatukuwa hata tumeona tu maybe tutasettle, hatukuwa tumeamua anything. Alikuwa tu ni kama dating ile ya juju.
Si alikuwa amekupea ball, ile ball alikuwa amekupea akaenda kazi ukamwambia imetoka. Si niliona pia amebuy vitu za nyumba, vitu za mtoi kwa nyumba.
Ni ukweli.
Alikuwa amebuy. Na unajua ukifanya hivyo pia ni makosa. So unajua mbona unatoa mtoi? Ama ndio muendelee kulala na huyu?
Nilikuwa tu na issues mingi. Na huyu pia, halafu mi naweza sema pia alinidanganya. I was naive, I was stupid.
Unaweza danganya mtu wako miaka 25 and above? Surely. Kwani we ni mtoto udanganyike?
Mbona unadanganya eti huyu ndiye alikudanganya na wewe ni mtu mkubwa?
Alinidanganya. Kwanza hiyo time alikuwa ameniletea contract ati tunaenda majuu. So mi nilikuwa naona siwezi weka ball. Na zilikuwa stories za jaba hizo zote. Saa blame yote tu ni yeye naweza mpea.
Bro, si mtu anakubalingi makosa na inaisha, si ndio? We nilikudanganya, nilikupea suti nikakudanganya kama mtoto.
Si ulinidanganya, si uliniambia ati tunaenda majuu. Hadi ukaniletea contract, ukaniletea everything, ukaniambia sasa hii ball haiwezi survive. Plus tulikuwa tuende ni break up na William.
Decision ilikuwa yako ama yangu?
So huyu ndo alinidanganya.
Decision ilikuwa yako ama yangu?
Sisi wote.
Usinianze.
So wewe kuna contract ulimletea eti mnaenda majuu?
Si ndio? Eh.
Alafu hapa ananiruka.
Sijakuruka.
Mbona?
Ananiruka.
So hiyo kitu ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ya uongo eti huyu anaenda majuu? Ilikuwa ya ukweli?
Hata walio sijaielewa, ndo na maana na mblame yeye. Juu hiyo ball nilitoa because singeenda na mtoto wa wenyewe hivyo na nilikuwa naenda kabisa.
So ilikuwa sasa uende kabisa uachane na William. Mbona unamdanganya anafanya vitu kama hizo?
Bro, si hata wewe kwani hakusoma huyu? Mbona aletoe tu contract assign? Hakusoma.
Mbona udanganye? Mbona udanganye mtu?
Mbona hamkuenda hiyo majuu? Na wewe pesa unatoa wapi?
Oh, sijali bro, mambo ya God. Yeah.
Sasa apart from makucha na vitu gani zingine umemtengeneza?
Si hizo tu.
Makucha.
Na nilimbuyia tu manguo na viatu, aregeshe nitapea wengine.
Nitarudisha, nitarudisha, nitarudisha.
Nitapeleka hadi children's home.
Kwa kuna kitu hapo.
Regesha. Na zile suitcase nilikubuyia, uregeshe pia.
Nitarudisha kila kitu hadi chumvi yenye imebaki nitaleta.
Kabisa.
Sasa utaenda kutoa wapi na William alikufukuza huko kwa nyumba? Hizo vitu ziko huko kwa nyumba.
Mi sitaki kujua utatoa wapi, wewe bora zirudi.
But sasa hizo ni stories zenu, mtaenda muongee baadaye ama mtaenda kurudiana.
Si aliniita hapa tuongee ama aliniita hapa kufanya, si ndo tunasema aregeshe.
Wewe ndio ulimuita mkuje muongee.
Na yeye nilimuita.
Sasa mlikuwa mnakuja kuongea na yeye nini? Muombe William msamaha.
Tuombe William msamaha.
Muendelee kudate.
Si pia yeye najua ananipenda.
Mi sitaki stori zako Rebecca. Stori zako nilishamaliza, umefukuzwa huko kwako. We kaa kwako nikae kwangu, kila mtu na maisha yake. Na vitu zangu zirudi.
So yeye amesema anataka kuomba William msamaha na William anajua ataona hii video. So William ndiye atadecide kama atakusamehea. Si ndio? Unajua mapenzi si kitu ya kulazimisha. Sawa.
Ni kweli.
Na vitu zake venye umesema, akichukua simu yako nini mkiongea, umrudishie vitu zake. Sawa? Na mimi in case of anything akini reach out ama tukipatana naye nitamleta tuongee, si ndio? Yeah. Acha sasa tumpe space atulie kwanza venye nimeona nini na nini, unaelewa? Sawa? Yeah. So kenye mtafanya ni hivi, nataka uende ubadilike, ukuwe msichana mzuri. Unajua sasa mnatumia marola nini kwa nyumba, rola ya chapati, na hiyo rola ya chapati pia huyo alikuwa anapikia bwana yake chapati, unaelewa? So hiyo ni vizuri.
Kubadilika nayo maybe nikipewa maisha mengine mbinguni. Sahii sibadiliki.
Ile rola ulikuwa unapikia nayo chapati bado?
Hiyo ndo ya nyumba.
Sasa mngetumia ingine?
Sasa ingine na hiyo iko. Si inaoshwa tu inang'ara.
Eh?
Si inaoshwa tu inang'ara.
Hivyo ndio mlikuwa mnafanya?
Si ndio?
Hata hamna aibu.
Aibu gani bro? Ni vitu za nimekuambia hizi ni vitu za dunia.
Rola. Sasa si hata ungetupa.
Hata hiyo rola iko afadhali. Watu wanatumia vitu mbaya huku nje. Hiyo ndio saa, hiyo ilikuwa sasa option mzuri. Lakini I'm sorry. I'm sorry.
Iko inaumiza. Ama kuna mlikuwa mnapaka nini?
Tumezoea. Oh, sijali. Tumezoea.
Nyinyi mmeharibika. So mimi hizo ni stories zenu, mkiona mbadilike, mkiona msibadilike, but William amesikia msamaha wako. So kama atakusamea ni sawa, na kama hatakusamea mimi usini blame.
Nisamee tu, nisamee. Nimekumiss sana babe kama utaona hii video.
Na vitu zake umrudishie.
Nitakurudishia kila kitu hadi gari babe.
Si ndio? Juu sasa unajua siwezi sema kuna kitu yake hii na nijue yeye mwenyewe hajaniambia ni vitu gani na gani uko nazo zake.
Mimi nazijua.
Ushaelewa, unazijua, si ndio? Ya, juu najua pia anaweza kuuliza pia uniambie unidanganye. So wacha yeye mwenyewe tumpe time in case aki reach out tutasema. But pia wakienda wakisort hiyo mambo na huyo ampe tu kwa uzuri, well and good, unaelewa? Yeah. So guys, hivyo ndio kumeenda maze. Na Liz, nataka uende ukuwe msichana mzuri.
Mi nakuanga good girl.
Sawa?
Sikuangi mbaya.
Si ndio?
Ukinichokoza ndo nakuwa mbaya.
Sasa nani amekuchokoza?
Ukinichokoza nakuwa mbaya. We jua hivyo.
So saa hizi umesema umeachana na huyu.
Mi simtaki. Simtaki kabisa. Wasichana ni wengi dunia.
Anashindanga amesema hivyo. Anashindanga amesema hivyo all the time na anarudi.
Na hehe. Kwani unadhani nitarudi tena?
Atarudi, nitakuambia atarudi na nitakuambia.
I'm done, I'm done. Hakuna venye nitarudia huyu mtu. Akikupigia nimemrudia, kuja unifunge.
Oh, huwezi mrudia. Wewe ni kukanyaga mara moja na kuenda.
Siwezi. Hata niroge sirudi. Kwetu tuko na waganga wengine deadly. Hata ajaribu siwezi rudi.
Unasikia hawezi. Sawa.
Tumezoea mambo hayo si mageni. Zenye anasema.
Yatakuwa mageni sasa.
But sasa pia nikikuangalia naona saa zingine ni kama kuna vitu unanidanganya kidogo. Unajua unasema umeachana na huyu but ni kama hamjaachana, unaelewa? But sasa hizo ni story zenu.
Hebu mshangae anakaa ananitaka bado. Na mi naweza kaa naweza rudia kaka mtu huyu.
So ile nyumba alikwambia ni ya nani?
Si anasema ati ni huyo boyfriend yako kutoka majuu, kumbe ni ya bwana yake.
Huko unajua ameolewa.
Niko na kwangu bro, hiyo hainishtui.
Huko unajua ameolewa.
Sikuwa najua.
Ningekuwa najua kwani ningeng'ang'ana naye? Wasichana wangapi wako huko hawajaolewa? Mbona nikafuate?
Mbona ulidanganya hujaolewa?
Juu pia yako na uongo mingi, so tukatane hapo.
Yeye alikudanganya nini?
Uongo gani?
Si hizo story kama hiyo ya kwenda majuu. Hadi hata mtu anaweza uza kila kitu akidhania anaenda na hakuna mahali anaenda.
So wewe uliingia box yake akukute na roho juu alikudanganya unaenda majuu.
Hapa hiyo ilikuwa story ya before kiasi. Hiyo ya kwenda majuu.
Si ndio akikukatia?
Eh, ndo sasa tukaanzanga kudate. Juu na
So ulimdate juu pia uliona ni kama
We ni fala, unadanganyika tu hivi hivi.
So ulimdanganya.
So unaona venye nikafala, unakaona contract tu namshtua na kitu kidogo ndio ashaenda.
Eh.
unasikia, so unasikia sasa venye ameanza kuongea kama mtu hana akili.
Najua ni wangapi wamepita na yeye. Jua uko nayo, jua uko nayo.
Hizo ni nini sasa unasema? So ulikuwa wewe ukidanganya, si ndio?
Ona, sitaki kuruka sahii. Sawa, usinianze. Ambia huyu dem simtaki na asinifuatilie.
Hata mimi sikutaki. Kwanza in fact, I'm trying to win my husband back.
Na unashinda hapo ukisema nini nitakurudia.
Sijui utarudi.
Juu unataka nirudi, si ndio?
Sikutaki, siwezi taka urudi. Unarudi kufanya nini?
Mimi ni mtako sana.
Sasa sawa, enda wewe urudishe pesa yenye ulibuy gari, urudishe mwenyewe, alafu pewa gari upe William in case ya ku reach out. So guys, pia mimi akini reach out, wacha sasa tumpe space kwanza kidogo, but in case of anything nitawaambia. But pia wakienda wakisolve na huyu mambo zao well and good, unaelewa. So I wish William all the best na atake heart bana kwa hizo vitu zenye zime happen, unaelewa. Yeah, so wacha tu akichill tu hivi, hata kinitafuta nitawaambia in case of anything. Yeah, stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share the video.